Moja, mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, tumefika katika nyumba ambayo inasemekana mauaji ya kitoto kichanga chenye miaka 2 yamefanyika, na hapa ni katika eneo la Bububu Magengeni, shehia Chemchemi. Tukazungumza na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa shehia, kadhalika majirani na mashuhuda walioweza kushuhudia tukio hili. Atakayekuongozea habari hii ni mimi Ibrahim Burhan, lakini nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare. Nyuma ya kamera ni Bwana Mwarabu Mmadi.
Nakaa pale jirani na huyu bwana. Huyu kipindi cha siku ya manake kama leo ya tatu ilikuwa Ramadhani ya 24 hivi. Magharibi ile walikuja kama bibi fulani hivi mwawewe ambaye kumbe ni dada yake ule, baba mmoja mama mmoja. Akaja na wanawe watatu. Walipokuja humu tukaambiwa kwamba akaleta watu wake kuja kufutari. Lakini sasa baada ya kufutari ilipofika saa 5 za usiku ikaanza kama mazungumzo ya mabishano kama mtu alopandisha vile. Sasa kumbe alikuwa huyu bwana, huyu mwanamme ambaye alomuua mwanawe kushirikiana na huyu bibi. Huyu bibi walikuwa wanajibizana maneno. Huyu bibi anamwambia huyu Makame kwamba wewe utatoa kafara. Nakwambia utatoa kafara, huwezi, lazima utoe ng'ombe wanne. Yule akamwambia mimi sitoi kafara, wanabishana hivyo. Kwa hiyo sisi tukawa tunasikia, halafu ile sauti yake inaotoka, unajua usiku inatoka ile sauti kama maana yake ya kinanda fulani kizuri hivi. Watu nikaanza tukapigiana simu. Wa kwanza mimi nikampigia simu huyu jirani yake MC anaitwa maarufu. Nikampigia, vipi mbona hapo unasikia kama hivyo nini? Akanambia humu bwana mnaoita kwa Makame humo. Sasa mimi nikatoka nikasema basi tutokeni tukatizame vipi tusikilize jirani. Wote watu wakaogopa. Mimi nikatoka mie peke yangu nikanyatia kidogo dogo. Nikaja mpaka nyuma kule peke yangu usiku saa 8:30 nikasikiliza. Sasa ndo akawa wanasema kama hivyo, utatoa kafara, Makame wa Makame kaja hapa. Na yani ikawa kama ni hivyo, na yule anasema mimi sitoi kafara na hivi na hivi, huku ananguruma. Sasa tukakaa siku ya pili sisi tukaona ni dua tu pengine wanafanya, kwa sababu saa nyingine wanasoma na Qur'ani, msome alam nashra, anasomewa alam nashra laka sadri hivi na hivi, halafu huku wanaendelea na. Lakini sasa ikawa kwa sisi majirani kilichotushinda, na sisi Mungu atusamee kwa sababu lazima hapa tushindwe. Sisi tulikuwa mfano washafanya kama hivyo, halafu baada ya muda wanatulia, wanazungumza, yani wale watoto mimi namsikia sasa mama yao anawaambia nini, haya kachukue nini kwa baba yenu huko, hapo chumba cha baba yako, yani kwamba hali ile inaendelea vizuri. Sasa sisi tukaona kama ni visomo vyao tu mwenyewe wanafanya tiba. Na huyu alikuwa ana kawaida hiyo, huyo Makame ana kawaida kwamba kila time mara kurashia nyumba yake nyuma huko, mara kachukua michanga karashia, mara kachukua maji karashia, nyumba yangu mie haishi mashaka, nishachoka kutibu sijui nini na nini. Sasa tukaona ile ndio tukaunganisha, tukaona kama ni vile vile visomo vyake pengine anapata tiba. Siku ya pili usiku baada ya kufutari kazi ikaanza tena. Utatoa kafara vile vile mabishano nini huku ananguruma na nini na nini na mambo mengine tele. Hichi kijiji kitazima hichi, na tukiondoka tu hapa lazima tuondoke na kitu, na lazima mtaa mzima upate habari huu. Makame wa Makame kaja katika mtaa huu, lazima sisi tukija tuoneshe. Anasema yule bibi. Yule bibi, sio huyo Makame. Makame yeye alikuwa anajikinga kwamba nini, lakini yule bibi. Lakini pia sisi tukawa tunaona majirani ni kwamba kama wanafanya dawa. Tunapita tunaenda msikitini tunarudi. Siku ya tatu ikaendelea tena. Ndio hapo tukaanza kuwa jamani, mbona hii kazi si kama ni dawa. Hii itakuwa kama kuna jambo mule, kwa sababu saa nyingine anaambia mchome kisu, mchome kisu. Kumbe alikuwa yule mama yule kashafungwa uchi wa mnyama, kashafungwa mle ndani kwa kutumia yule bibi kama alomroga huyu mwanamme. Akamfunga mkewe mwenyewe akanini, na yeye yule huku anampiga marungu. Akitaka kutoka kupiga kelele anambia atakuchoma mbuzi au wanamuonesha tumboni na mtu yuko uchi. Au takuchoma kisu. Kimya. Ikawa hata akitoka hatoke hata ile geti la nini hapo ndani ndani nayo anapika umo umo. Alitoka mara moja kwa siku ya tatu, alitoka mara moja akaenda zake mpaka kwa makelele kununua vitu kule. Basi huko njiani anavomkuta mtu anamuuliza, vipi huko kwa makelele watu wako wengi, nataka na mimi nende nikanunue nasubiri. Basi alikuwa hajibu, yeye anajibu kwa ishara kama hivyo. Hawezi kusema. Kama alomroga asiseme. Mpaka akarudi ndani hakusema chochote. Na sisi hilo ndio majirani lililotulaza tusijue. Sisi tunamuomba Mungu atusamee, lakini kwa hili yani kama ni mchezo maalum hatukuuelewa. Mpaka tunakuja kushtuka, yeye ndio Mungu akaja akampa hatua hii siku ya tatu, baada ya kwamba usiku ule Sisi tukakaa, mimi nikaja nikajitega tena vile vile kawaida yangu. Mimi kwa sababu nilikuwa situlii. Nalitizama ile tatizo, mbona naliona kama linaniumiza ndani ya moyo wangu. Nikatoka tena saa 8 nikaja mpaka nyuma yake huko. Upande wa pili sasa, sikuja tena nyuma huku, nikaja nyuma huku. Nilipofika pale, yani kabla mimi nishafika nimeweka sikio tunasikiliza. Yule bibi ndo akasema ndani huko, wala hajawahi kuniona. Basi anasema ndani huko, na wewe huko unayechungulia, na wewe huko unayechungulia, kwa sababu alikuwa maneno yake lazima arejee mara mbili mbili. Kama akisema makamu ama kame, basi atarejea tena makamu ama kame. Sasa huko akanambia, na wewe huko unayechungulia, na wewe huko unayechungulia, utapata adabu yako, utapata adabu yako. Mimi nikamwambia moyoni, mimi Allah ndo ninayemtegemea, huna adabu yoyote utakaonipa na siondoki hapa. Nikajitega ili kusikiliza. Mwisho wakamweka yule mtoto ukumbini. Walipomweka ukumbini, nipo nasikiliza vile vile, sijakoma. Akawa anamwambia sema inna lillahi yule mtoto. Sasa wale watoto wengine wapo wakawa na wao wanaambia itikiani, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wa inna ilaihi rajiun. Ewe Mola, baba mtu anawaambia wale wanawe waseme hivyo. Hiyo baada ya kukaa hivyo, akawa wamweka ukumbini yule mtoto, wanaanza sasa wanawaambia sema inna lillahi, wanasema wale watoto, ewe Mola, ewe Mola, wasamehe maiti wetu, kama ile ya kwenye radio ZBC. Walipomaliza hivyo, mimi nikaondoka pale sasa. Nikaenda zangu kuftari, kwenda kula daku. Na wao nikawasikia wanaeka vyombo hasa wanakula daku. Wanaikula daku. Yule baba mtu yuko okay sana yule, wanakula daku. Walipomaliza hata asubuhi saa 5 mimi niko kazini ndo napigwa simu kwamba yule mtoto kumbe sasa nikaja nikamhoji kile kitoto chake cha mwisho kile kilipotoka jana. Yule mkubwa yule ndo akanambia baba na yule chachi kamkalia yule mtoto, yule baba akaenda kumkalia yule mtoto chini ya uso hapa. Ushanifahamu? Kamkalia kama hivi. Halafu yule bibi huku nyuma akawa yeye anamchekecha yule mtoto. Yule baba kamkalia hapa kwenye uso na pua na nini ili asitoe ya nini. Sasa wale watoto wanawe wale wanaona viguu vya yule ndugu yao yule Abdul Aziz marehemu vinavyotikisika. Sasa yule bibi huku yeye anamchekecha mpaka yule mtoto akanya. Alipokunya pale ndo akamwacha. Halafu wakamwekea mbegu saba, sijui ndo nini. Yule mtoto mkubwa yule ndo aliotuambia kwamba wakamwekea mbegu saba. Hasa hatujui si mbegu saba za nini tena. Wakachukua chukua na maisha katika mwingine wakatia kwenye mfuko, akaambia haya tayari ushatoa huyu. Tunataka hapa. Hapo hapo akamwamri yule bibi, akamwamrisha yule Makame ambaye ndio yule aliomuua mwanawe, akamwamrisha chukua kisu hichi. Akachukua kisu Makame, mchome na mkeo. Sasa ile mchome na mkeo ndio yule mama mtu ndio akaanza kupiga kelele. Kwa hiyo siku ambayo sisi tukaja tukajua na jamani nauliwa, ndio akatoka jirani yake huyu MC akapiga piga hodi humu sote humu, ndo tukatoka. Vipi huko? Ikawa sasa ndo tunapapatoa jinsi ya kuutoa sasa. Mlango ndo umefungwa na ndani na ndani, na unaona kama geti lilivyo hilo. Kuna geti alafu ndani kuna geti jingine. Kwa hiyo kafungiwa ndani juu ya ndani. Kwa hiyo tukawa tunapiga hili tunazunguka kule tena hatujui tunafanya nini ili mradi tukitaka kubiruka kule anarusha vitu kule. Ondokeni hapo, sitaki hukumu ya mtu. Kwa hiyo tukafanya juu chini hapo. Sasa yule akaja akaona lile kero, maana tunagonga huku tunagonga huku, akaona subiri nitoke ili kuja kwa kupiga sasa na mimi. Akatoka hapa akaanza sasa yani ule mlango anaofungua pap, akaufungua ule akaanza kutufukuza kwa ana kisu ana kirungu. Sasa tukakimbia kwanza, wewe baada kukimbia sasa yeye anataka kurudi ndani tena. Pale unakiona kile kibaraza kilivyo kile. Akateleza yeye, ndio riski yetu. Alipoteleza kuna mwenyekiti wetu wa kisima hapa, ndio mwenyekiti anaitwa Abasi maarufu Jecha. Ndio akaenda akamkamata mkono ule akamvuta huko. Kumvuta na sisi tukaja tukashirikiana nini tukamfunga kamba hapa. Baada ya kumaliza tushamfunga ile kamba tu. Ile akili yake ikarudi sema vipi mnanifanya nini sijui na nini? Niachieni ibilisi tu yule hivi na hivi, akawa anasema hapo. Ndio watu wakamchukua na polisi wakaja au tena wakamchukua, lakini hali ilikuwa ni hiyo.
Mtoto kama yule hana hatia, baba yake mzazi kamuua. Sisi wanawake tuna nguvu gani sisi kumshinda mwanamme? Atatilwa ndani juzi, leo na kesho, kesho kutwa yupo, kesho kutwa yupo. Sisi majirani tuliokuwa hatukumzaa yule mtoto tuna hasira na uchungu. Tukija tukifanya tokeo lolote tutaambiwa na sisi wahalifu.
Wakati ye ni mhalifu, kaanza uhalifu. Mtoto kama yule hana hatia, unaenda kumbinya mpaka unamuua mtoto kama yule. Utakuwa na imani na mimi? Ule kwa hunielewi? Mwanao mwenyewe ulomzaa unamfanyia kitendo hiko, au vipi jamani? Kwa hiyo serikali ikae madhubuti. Sisi tunaitegemea serikali kwa sababu kile kituo tumeombiwa sisi, sio ng'ombe tunaotiwa mule. Lakini mhalifu akienda hapo, siku ya pili unamwona hapo anakuja kukuua tena, kufanya tukio kuliko lile. Mhalifu kama huyu aenda tiwa ndani kesho na kesho kutwa aenda tuua tena sisi wengine, kwa sababu kamuua mwanae, sisi tutakuwa na imani naye. Kwa kashapigwa hapo kidogo, enda pigwa pigwa ende kwa jela kule, wakati mtoto hana hatia kashafika mbele ya Mungu. Jamani, ili tulichukulieni vipi sie? Tutalichukulia vipi hili? Kama ni we mwanao asa atoke mhalifu kama huyo ajamuue kwa kiongozi wowote, utajiona vipi? Kwa hiyo sisi tunasema kama sisi wananchi tunaoifuata serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, baba huyu atakapotoka ndani tukamwona mitaani, serikali itatufunga sote, hatumuachi.
Nikiwa niko hapa katika eneo la Bububu Magengeni, shehia Chemchemu, nitazungumza na baadhi ya makatibu na wajumbe wa shehia hii watuelezea jinsi ya tukio zima lilivyokuwa.
Sisi tulifika kwenye tukio. Tulipofika pale kwa kweli tulimkuta yule mtoto tayari ameshachukuliwa na wahisani wema kwa ili kwa kumpeleka hospitali. Lakini kwa ufupi yule mtoto itakuwa kama alikufa pale pale. Na tuliingia chumbani, ushahidi wa kwanza tulikuta mavi pale ya yule mtoto ambaye nafikiri roho ya mwisho. Kwa kweli sisi tuliingia na huzuni, na swala kama hili tunakemea, si tabia nzuri. Kama wewe unataka mali, ziko sehemu nyingi ya kufanya wewe ukapata mali, sio kumuua mtoto. Kwa hiyo ninachoomba mimi kama ni mjumbe wa shehe wa Chemchem, huyu achukuliwe hatua ili iwe mfano kwa wengine. Na namuomba hata rais, hii kesi isije ikasimamishwa ikakaa muda mrefu, iende haraka ili ichukuliwe hatua yake.
Ndani hawa walikuwa ndani si wifi, sio dada mtu, sio mke mtu. Alikuwa hapigi kelele kwa sababu ilikuwa wifi, ilikuwa swala analijua. Na alikuja hapo kumwambia atoe. Na alikumwambia atoe ikabidi amzuie wifi yake sasa ili asipige kelele. Lakini majirani walipata hizo habari kwa sababu yule mwanamke unajua damu mzito kuliko maji. Na mwanae analia, hajui anachofanya ndani, ikabidi pale pale apige kelele. Kupiga kelele nje ya majirani wakaja. Kuja, lakini baba alikuwa haingiliki. Hataki lolote. Ndio mwanamke alipokuja kuchongewa akapigwa kigongo kile cha kukandia unga kile, cha nini mikate kile. Akala cha kichwa kimoja. Akaekewa na mbuzi, akaambiwa utakapoendelea kama mimi nitakuua. Na mama mtu anaambiwa ambaye mke wake wa ndoa huyo. Walioishi miaka 12 sijui kama hivi wanavyosema wenyewe.
Bila shaka utakuwa umeyasikia yale ambayo yamezungumzwa na watu mbalimbali wakiwemo majirani, makatibu wa sheha na wajumbe, kadhalika mashuhuda walioshuhudia tukio hili, kwa kumwomba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuweza kulichukulia mkazo swala hili na kuweza kulitolea hukumu. Bila shaka utakuwa umepata kile ambacho unachokihitaji kukipata, na pembeni yangu ndio nyumba ambayo inahusishwa na tukio la kuuawa kwa mtoto wa miaka 2 asiye na hatia katika nyumba hii shehia ya Chemchem katika eneo la Bububu Magengeni. Mimi sina la ziada, niliyekutangazia matangazo haya ni mimi Ibrahim Burhan, behind the camera ni Bwana Mwarabu Mmadi. Nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.